Mtazamaji wa TimesMajira TV, benki ya CRDB leo imetangaza punguzo kubwa la riba katika mikopo kwa kundi la wakulima pamoja na wafanyakazi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdulmajid Nsekela amesema punguzo hilo la riba linakuja kufuatia agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mabenki kuhusu kupunguza riba ili kuchochea ukuaji wa uchumi nchini.
Tumekuwa na mikopo ya aina mbalimbali. Ipo mikopo midogo, mikopo ya kati, mikopo mikubwa na ya uwekezaji, lakini yote ikilenga kwenye kilimo. Kwa kumwangalia mkulima mdogo mdogo, kuna mikopo mingine haina hata dhamana. Iko mikopo midogo, microfinance, ambao ni wakulima wakubwa wadogo ambao wako shambani kule. Ukitembelea kwenye mashamba ya kahawa, ukienda kwenye mashamba ya tumbaku, mashamba ya pamba, korosho, wale wakulima zile mbolea wanazotumia wanakopeshwa na sisi kwa mikopo midogo. Lakini wakulima hawa wamekuwa wakisema riba ziko juu. Sasa niseme tu, tumefanya maboresho gani kwenye mikopo yetu yote ya kilimo nchini? Mikopo yetu yote ya kilimo tumeshusha riba kutoka 18% mpaka 9%. Mikopo yetu ya kilimo tutaitoa kwa 9%, na tumetenga fedha za kutosha kuhakikisha tunawafikia wakulima wote nchini. Nilivyosema hajawahi kutokea, nadhani Watanzania wengi watakubaliana na mimi kwamba mkopo wa riba ya single digit wataanza kuupata kutoka ndani ya benki ya CRDB sasa. Lakini jambo lingine kubwa, sisi tunatoa mikopo kwa sekta zote, vile vile na kwa watu binafsi. Eneo lingine kubwa ambalo tumeliangalia kwamba wafaidike na upunguzaji wa riba hizi ni katika upande wa mikopo ya wafanyakazi, na hasa hasa wafanyakazi wengi wa serikali wanakopa katika mabenki mengi na riba zake zinahitaji kuboreshwa, ambao tunaanza na maboresho hayo ni sisi benki ya CRDB, ambako riba zao imepunguzwa kutoka 18 mpaka 13. Kwa wale wafanyakazi ambao wamekopa kwenye mabenki wanafahamu wana riba kiasi gani. Sasa riba ya nafuu ni 13%, na mkopo huu unaupata ndani ya CRDB. Na imani wapo wafanyakazi wengi ambao labda wana benki na benki zingine, unaweza sasa ukaanza kufikiria akaunti yako ni wapi ikae ili uhudumiwe vizuri. Hii inahusu wafanyakazi wa serikali, mashirika ya umma, mashirika binafsi. Kwa na imani riba ya 13% ni ndogo sana kwa wafanyakazi ambao wamekuwa wakikopa mikopo yao kwa muda mrefu. Lakini niseme kitu kikubwa zaidi ni kwamba pamoja na mikopo hii au upunguzaji wa riba hizi, kukopa ni muhimu na kulipa ni muhimu. Ni muhimu zaidi kwa sababu unapokopeshwa hela ujue kuna hela za mwingine amewekeza. Kwa hiyo lazima tuwe na nidhamu ya kukopa na nidhamu ya kulipa. Na kazi yetu kubwa ni kuendelea kutoa elimu ya fedha kwa Watanzania ili wajue umuhimu gani wa kukopa na umuhimu gani wa kulipa. Kwa maboresho ambayo tumeyafanya, ni matarajio yangu kwamba Watanzania watakopa wakiwa na malengo ya kuwekeza kwenye investment zao zilizo sahihi, lakini wakiwa na nia ya kulipa mikopo hiyo kulingana na makubaliano ambayo yamefikiwa. Kwa hiyo sije ikaonekana riba zimepungua, basi hata yule ambaye hataki kukopa akaenda kukopa.
Hii ni wito na ushauri kwamba ukope ukiwa na lengo la mradi unataka kufanya, lakini ukiwa na lengo la kulipa mkopo huo, maana lazima ulipe mkopo ambao umeukopa. Nini matarajio yetu? Maboresho haya ambayo tumeyafanya leo yanaanza kutumika tarehe 1 mwezi wa pili. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili, mikopo yetu ya kilimo yote itakuwa kwenye 9% na kwenye mikopo ya wafanyakazi nayo itakuwa ni 13%. Lakini tunaendelea kufanya maboresho mbalimbali. Mikopo ya wafanyakazi imeongezewa muda, kiviwango vinaongezeka, na taarifa hizo mtaenda kupewa kadiri siku zinavyoenda mbele kwa mbele. Lengo letu ni kuboresha huduma zetu, na huu ni mwanzo. Mikopo mingine tumeshaifanyia maboresho makubwa sana. Kama mnakumbuka mwaka jana mikopo kwa kina mama, kama mnakumbuka, tulipunguza riba kutoka 24% kuja 14% mwaka jana. Tulifanyia maboresho na tunaendelea kufanya maboresho kadiri tunavyoongeza tija katika huduma zetu za utoaji mikopo na utoaji wa huduma zetu. Lakini tunafahamu wakulima wako vijijini sana, na bahati nzuri tumejitawanya kwa kutumia huduma zetu mbalimbali, mawakala nchi nzima, tumeweka matawi nchi nzima, lakini tuna partners mbalimbali. Kwa hiyo tuwashauri wateja wetu watumie matawi yetu, waonane na washauri wetu wa mikopo kwenye matawi ili wapate elimu ya mikopo sahihi. Na tunatarajia kwamba wakulima wengi sasa wataweza kufaidika na kuweza kuwa na kilimo cha kisasa zaidi, kwa sababu mikopo hii inaenda kwenye pembejeo, inaenda kwenye matrekta, maeneo yote ya kilimo. Kuna imani Watanzania wengi watafaidika. Na hii ndio maana ikasema kwamba ni habari njema ambayo inaendana sambamba na kauli mbiu yetu ya kampeni inayoendelea kwamba pata unachostahili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka mazingira mazuri ya biashara, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa sera nzuri ambazo anaendelea kuziweka kama mmoja wa regulator wa sekta ya fedha. Na nitumie fursa hii kuishukuru sana Benki Kuu kwa sera nzuri ambazo wameziweka za kuhakikisha kwamba sekta ya fedha inakuwa imara zaidi. Ni waahidi wa Tanzania, Benki ya CRDB itaendelea kufanya maboresho kila siku kuhakikisha huduma zinakuwa za kisasa zaidi ili tuweze kukidhi mahitaji yao kama wanavyotaka siku zote.
Mtazamaji, na hili ndilo agizo la Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mabenki kuhusu kupunguza riba ili kuchochea ukuaji wa uchumi nchini.
Nimebaini pia kwamba ukuaji wa private sector na wenyewe kidogo hauko vizuri, na hasa kutokana na kwamba mikopo haiendi sana kwa private sector. Niligusia suala la interest rates na kuwataka Benki Kuu wapunguze riba ili sekta binafsi ziweze sasa kukopa na kuweza kufanya shughuli za maendeleo. Lakini leo nafurahishwa na kauli niliyoisikia hapa kwamba Benki Kuu tayari walishafanya hiyo kazi na wameonesha njia, na kwa maana hiyo tumemsikia mwenyekiti wa mabenki Tanzania kwamba na mabenki nayo tayari yameshaingia kwenye huo mfumo, na karibuni hivi tutasikia mkitangaza jinsi mnavyoshusha riba ili private sector iweze kukopa na wote tuendelee na maendeleo ya nchi yetu.
Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Prosper Rutayuga.